Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Weekend iliyopita tarehe 24 tumeshuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo uliowakutanisha Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na timu ya Orlando Pirates kutokea Afrika ya Kusini. Mchezo ulikuwa ni wa hatua ya robo finali, mchezo wa pili ambapo Orlando Pirates walifunga bao moja na aggregate ikasoma 1-1 na wakaenda hatua ya mikwaju ya penalty ambapo Orlando Pirates wakafanikiwa kutinga hatua ya nusu finali ya michuano hiyo. Mara baada ya Simba kuondoshwa katika hatua hiyo, ni kukumbushe kwamba malengo ya Simba ilikuwa ni kufika hatua ya nusu finali katika michuano hiyo. Mwanzo ilikuwa ni kufika nusu finali upande wa kombe la klabu bingwa Afrika, wakaondoshwa hatua ya kwanza, lakini wakaelekea upande wa kombe la shirikisho wakaseti malengo kwamba tufike nusu finali, wameondoshwa hatua ya robo finali. Lakini pia hayo ni malengo ambao walikuwa wamempangia kocha Pablo Franco Martins aweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu, na kwa dalili zilizopo Yanga ndiye anaenda kuchukua kombe la ligi kuu, achukue kombe la FA. Kombe la FA bado liko hatihati, haijulikani itakuwa vipi na vipi, kwa sababu napo Simba wapo hatua ya robo finali. Lakini Simba Sports Club walikuwa wamepanga kwamba kama kocha Pablo Franco Martins hatuwezesha Simba kutinga nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kufuka nusu finali, basi moja kwa moja mkataba wake utasitishwa. Ni story kubwa ambayo inajadiliwa hadi sasa kwenye mitandao. Je, Simba Sports Club kuondoshwa hatua ya robo finali, Simba watatimiza adhimio lao la kumuondosha Pablo Franco Martins kama kocha mkuu mara baada ya kushindwa kuyafanikisha malengo ambayo waliweza kumwajiri? Basi nitaomba ujue taarifa hii. Anaitwa Ali Mbaga, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media, kaposti picha ya Pablo Franco Martins na kusema hivi: malengo ya Simba ilikuwa ni kucheza nusu finali CAF, ubingwa wa ligi kuu na FA. Mr Pablo Franco ameshapoteza kete mbili mpaka sasa, yani upande wa kuchukua kombe la ligi kuu, lakini pia na upande wa shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Je, anastahili kuendelea au anaondolewa? Lakini pia tukiachana na upande huo, tunakuja upande wa Farhani JR Kiam ambaye anatokea upande wa Clouds Media, naye kaelezea yale ambayo ameyasema Pablo Franco Martins, japo tayari ashapoteza malengo yale aliyowekewa. Lakini kwa taarifa za chini chini inadaiwa kwamba amepewa mchezo mmoja Pablo Franco Martins, na mchezo huu ni dhidi ya watani wa jadi. Kama akipoteza mchezo huo moja kwa moja atatimuliwa, na ukiangalia tayari ashapoteza katika mchezo wa robo finali. Sasa ni upande wa ligi, na ligi hawana uhakika kama wanaweza kuitetea nafasi ya kama mabingwa watetezi. Ukiangalia point wanazozidiwa na Yanga ni nyingi, na michezo iliyobakia Yanga bado ana probability kubwa ya kushinda michezo mingi ili kuweza kutoa ubingwa, lakini ni kwamba mchezo uliopo mbeleni ni dabi ya Kariakoo, na dabi hii huenda akipoteza moja kwa moja anaweza katimuliwa, japo malengo ilikuwa ni kufika nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na sasa wamesha lose, wamebakia upande wa ligi ambapo napo hawana uhakika hata wa kuweza kukaribia ubingwa, ukiangalia tofauti ya pointi na michezo iliyobakia. Farhan JR anaelezea tukio la Pablo Franco Martins kutimuliwa ndani ya Simba na yale ambayo ameyaelezea. Je, inawezekana au haiwezekani? Basi yafahamu. Ameposti picha ya Pablo Franco Martins na kuandika hivi: kuna muda Pablo anaongea maneno machungu sana, pengine viongozi au mashabiki kama kuyatafakari vyema unaweza ukamchukia, lakini wenzetu wapo hivyo, wanaishi kwenye neno ukweli. Juzi juzi Rangnick alikuwa anawachana bodi ya wamiliki wa timu ipo chini kwamba anasema hivi: juzi juzi Rangnick alikuwa anawachana bodi ya wamiliki kuwa timu ipo chini, haipo kwenye level za Liverpool, Chelsea wala Manchester City. Kwake anaiona Manchester United ni timu ya kawaida tu sana. Ndivyo Pablo jana anakiri kuwa Pirates wapo mbali sana, sio kwa uwekezaji tu bali hata wachezaji. Yeye kama kocha kuna kitu atakuwa amekiona ambacho akisema mwandishi inakuwa ni ngumu kueleweka. Ukinichukia Farhan kama shabiki wa Simba naweza kuona kama kwamba ukichukua Farhan kama shabiki wa Simba naweza kuona kama kocha Pablo anatuvua nguo, lakini ukinichukua kama Farhan mwandishi naona mwalimu yupo sahihi tu sana. Amezungumzia project kwa lugha ya kificho. Simba imepambana sana, nguvu iliyotumika kufika robo finali ni kubwa sana, wachezaji wanajituma sana kiasi ambacho hakuna anayewadai. Ukweli ulio wazi sasa, Mo Dewji Kuilinda project. Kama watauza wachezaji muhimu kila msimu, itakuwa ni ngumu kuanza upya kila siku. Kama ataenda sokoni kupata wachezaji wengi kama Inonga, that means kweli tutasogea Afrika. Hili tena sio swala la kocha, mashabiki wala wachezaji. Reality check ni Mo Dewji sasa kuendelea kuweka pesa kwenye kupata quality kubwa zaidi. Nafurahi sana kumsikiliza Pablo kwenye interview zake jana. Hakutumia muda kupiga kelele za VAR, yeye kuzungumzia mchezo kisha kugusa quality. Mohamed Dewji, kazi kwako kiongozi. Project ilindwe sana, ipo siku Simba itaenda kufanya makubwa zaidi Afrika. Ukimsikiliza anachokisema Kiam JR anamaanisha kwamba ifike pointi kwamba timu za Tanzania ziwekeze katika kupata quality player. Mfano Inonga ni miongoni mwa mabeki ambao wametajwa hadi sasa ni bora zaidi. Simba ikipata wachezaji kama wale katika nafasi mbalimbali wenye uwezo wa kupambana kama Inonga, basi inaweza ikafanya makubwa Afrika. Lakini shida inakuja ni quality player. Orlando walikuwa wana wachezaji bora zaidi kuliko Simba, so sometimes unaweza ukasema wali deserve kuwin. Ni baadhi ya maneno ambayo ninanukuu na kulinganisha na kile alichokisema Kiam kulingana na kauli za Pablo Franco Martins. Kwa kauli za Pablo Franco Martins kusema quality player walionao upande wa Simba na upande wa Orlando kwamba wametofautiana, kwamba Orlando wako mbele zaidi ya Simba, kwamba hicho kinaweza kawa ni hukumu ya kufanya Simba isonge mbele. Utakuwa na maoni yapi? Na yeye kuto kutimiza malengo ya club aliyowekewa, ni kweli anastahili kuto kuendelea ndani ya Simba au apewe muda zaidi, anaweza akaifanya Simba inafikia mafanikio ambayo wameyalenga kwa miaka mingi? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.